Napenda kusema ya kwamba niko hapa General Conference Session ya 62 ya Kanisa la Waadventista wa Sabato ambayo inafanyika katika mji uitwao St. Louis. Na leo nimeingia kwenye nyumba ya maonyesho ambayo mashirika mbalimbali ya kanisa yamekuja kuelezea kazi wanayoifanya, na nitaelekeza kamera yangu ili niweze kuchukua video ya kuonyesha hayo maonyesho, na pia ili wale ambao hawakubahatika kufika waweze kujua vile kanisa linaendelea mbele. Asanteni, hebu nielekeze kamera yangu kwenye maonyesho hayo. Maonyesho yako hivyo, na hapa tuna kibanda cha mtu kutoka Tanzania, mkaaji ama raia wa Marekani. Ana kibanda ambacho ameleta nguo za kutoka Tanzania. Ndio huyu hapo, ndio hapa hapa hapa. Hizo ni nguo za kutoka Tanzania zimeletwa kwenye maonyesho ya kanisa la Seventh Day Adventist. Lakini yenyewe maonyesho haya yanafanyika nje ya mkutano, yanafanyika nje ya mkutano. Mkutano hauko kwenye maonyesho haya, ila maonyesho haya yanafanyika nje ya mkutano. Madhumuni yake ni ili wageni ambao watakuja kwenye session waweze kujua ya kwamba kuna idara mbalimbali za kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa mfano kama hii ni New Start ambayo inahusika na kufundisha mambo ya afya, inahusika na mambo ya afya. Tena pande hii kuna wengine wamekuja kuleta vitabu, maana vitabu ni vya muhimu sana, hasa kufundisha watoto elimu ya kishule. Hapa ni vitabu vinavyotumika sana mashuleni, ni vitabu vinavyotumika kwenye mashule. Nitaendelea tu mbele nikipitapita kwenye vibanda vya maonyesho. Hapa kuna wengine nao ambao wanaelekeza watu katika mambo ya recording. Bado ninapitia tu mkiona, napitia mkiona. Hapa pia kuna wengine wanavyo vitabu. Hapa pia kuna wengine wanavyo vitabu. Na hapa kuna ndugu mwingine ambaye amebarikiwa kuchora picha za unabii, hizo hizo mnazoziona huko, picha za unabii, picha za unabii, picha za unabii. Napita tu mkiangalia picha za unabii,
I see have been using for peace.
bado ninaendelea kupita tu. Ya hapa kuna watu wana videos za mambo ya Biblia. Naona huku tena pale juu utaona ya kwamba hapa pia kuna wale ambao wanahubiri kwa njia ya online, na wale wanahubiri kwa njia ya online. Hawa pia wanahusika kuhubiri kwa njia ya online. Nao wamekuja kuelimisha watu namna ya kuhubiri kwa njia ya online. Sasa hapo juu kuna Kuna maelezo ama taona pale juu kuna Maranatha. Maranatha ndio watu ambao wanahusika katika kujengea watu makanisa, kuchimbia watu maji. Hawa ni wengine pia wanahusika na mambo ya volunteer, kusaidia watu hata katika nchi cha Afrika. Hawa nao pia ni wale wanahusika na gospel outreach. Ya hapo ndio watu pia, ndio kuna wale ambao wanafundisha watu mambo ya kuhubiri kwa njia ya online. And tu nina yoona pale hawa ni wale ambao wanahusika katika kusaidia watu katika bara la Afrika, wanasaidia watu katika bara la Afrika haswa zile sehemu kame. Na ndio ninapita naona pale wamechimba maji, wamejenga kanisa. Hawa wanahusika kusaidia watu, kuwachimbia maji, kuwajengea makanisa. Hawa ni Maranatha Volunteers International, wanahusika sana kusaidia watu kuchimba maji. Hawa wengine nao ni watu ambao wamejitolea kufundisha watu mambo ya maombi, ambao wanajiita Upper Room, Praying for the Rain, kuombea mvua, kuombea mvua masika. Ndio hao bado ninapita tu mkiona vile maonyesho yapo. Kuna watu wengi sana kutoka nchi 211, nchi 211 ndio wamekutanika katika uchaguzi wa General Conference Session ya 62 ya wakanisa la Waadventist wa Sabato, kanisa la Waadventist wa Sabato. Hao nao ni Amazing Facts, wale ambao pia wanahubiri kwa njia ya mitandao. Unaona hapa Amazing Facts, wale ambao kiongozi wake ni Doug Batchelor, hapo ndio picha yake Amazing Facts. Yeah, Amazing Facts. Tena ndio huyu Doug Batchelor hapa Amazing Facts. Bado ninapita pita nikionyesha. Hey, kumekuja watu wengi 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 mno, watu wengi mno. Watu wengi mno, watu wa nchi nyingi 211. Sama hao ni wale 3MBN, nao ndio wana kibanda chao hapo. Madhumuni ya kuleta vibanda ni kutoa pia vitu, kupeana hata vitabu, kupeana vitu vya kusaidia watu kumjua Mungu. Unaona hapa 3MBN wanahudumu nchi nyingi ama wanahubiri nchi nyingi, wanatuma wahubiri nchi nyingi mbalimbali. Hapa napo ni kibanda cha Mason Revival.com. Reach the unreached, join the mission now. Hawa nao wanahusika na mambo hayo. Hapo napo ni kibanda cha Andra. Andra hata wamefanya kazi nyingi sana Afrika, kuchimbia watu maji, kusaidia watu wale ambao hawajiwezi ama wale ambao wameathirika na njaa. Ya hiyo sema uone. Sasa kule nako ninaelekeza ni kibanda cha Southern Asia Pacific Division, ndio kile huko. Hapa ni Adventist Development Relief ambao wanajiita Andra. Naona wanatoa vitu mbalimbali, wanatoa vitu mbalimbali. Bado ninatembea nikionyesha Ndio. Sasa hapa napo kuna vibanda mbalimbali. Sema utaona watu wa rangi mbalimbali, watu wa rangi mbalimbali. Hapa napo ni watu wameleta ndo hiyo ni nyati. Watu wanapanda wanapigwa picha juu ya nyati. Sio nyati ya kawaida, ni nyati ya kutengenezwa, nyati ya kutengenezwa. Aha. Hiki nacho ni kibanda cha Loma Linda University, shule kubwa sana duniani ambayo inafundisha mambo ya udaktari. Nakumbuka kuna wakati mmoja walikuja Kenya wakati wa Rais Moi, hayati Rais Moi, wakaja na wakafanyiwa upasuaji watu wa magonjwa ya moyo watu 10 bure, na wakamwambia President Moi ya kwamba tupatie watu tuende nao kwetu tuwafundishe jinsi ya kufanya upasuaji wa moyo. Wakamwambia tupatie madaktari tuwaelimishe bure, na walikuwa wamepitia South Africa ama Zimbabwe, wakawafanyia watu upasuaji watu 30 na wote wakapona, hakuna hata mmoja alikufa. Hawa ndio Loma Linda, wanajiita Loma Linda, sio wanajiita, ni Loma Linda University ambayo inafundisha mambo ya udaktari. Loma Linda ambayo inafundisha watu mambo ya udaktari. Ni hospitali kubwa sana, mojawapo ya mahospitali makubwa katika nchi ya Marekani, mojawapo ya mahospitali makubwa katika nchi ya Marekani. Ndio hawa wenye kibanda hicho, nao wanafundisha watu kuwaeleza maana ya university hiyo na pia kuwaalika vijana na wote wanaopenda kuingia katika ama kusomea kozi ya udaktari. Ndio hao, bado kibanda hicho ni chao tu mpaka huku. Alafu hapa napo kuna wengine ni Adventist Health Care. Nao hawa chanipitia hapa uone hizo. Bado ninatembea tu kwenye viwanda vya maonyesho. Hapa napo tuna wale wengine ambao wanajiita Live Talk Radio. Live Talk Radio ni redio ambayo pia nayo inahusika kutangaza habari njema duniani kote. Inahusika kutangaza habari njema duniani kote. Nimekwisha sema ya kwamba hapa kuna watu wa nchi 211. Ingawa hawakuja wote, lakini kila nchi imewakilishwa katika General Conference session, na ambayo nimesema ya kwamba ni ya 62, ni ya 62. General Conference session huwa inafanyika baada ya miaka 5, baada ya miaka 5. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba tukitaka kuangalia General Conference ya kwanza ilikuwa miaka ile ya 18 ama karne ya 18, ilikuwa ni ya karne ya 18. Sasa hawa nao ni watu wa watu wengine ambao pia wamekuja kuonyesha namna pia wanahubiri na kubatiza watu. Hawa ni wa Spanish, wanaongea Kispanish. Ona hawa wa Spanish nao pia wana bidii sana ya kuhubiri neno la Mungu. Siwezi kusoma maneno hayo maana naona ameandika La Voz de la Esperanza. Hawa ni wa Spanish. Kanisa hili la Waadventista wa Sabato liko katika nchi 211. Liko katika nchi 211. Na Mataifa hayo yote yamekuja kutoka duniani kote, Waafrika, Wazungu, Waarabu, Wahindi, wote wamekuja kwenye uchaguzi wa General Conference Session. Hapa napo ni kibanda cha University ya Southern Adventist University. Southern Adventist University ambayo iko katika mji wa Tennessee. Nao wamekuja ili kuonyesha watu ya kwamba kuna chuo kiitwacho Southern Adventist, ili wale ambao wangependa kujiunga na chuo hicho waweze kuingia na wafundishwe kosi mbalimbali. Southern Adventist University ndiyo hiyo. Hii nyingine nayo ni university nyingine iitwayo Southwestern Adventist University. Southwestern Adventist University. Hii ni Southern Adventist University. Kitazama kule mbele taone ya kwamba wanaonyesha pia kuna sinema hapo, kuna mambo wanaonyesha hapo ya namna wanafanya kwenye chuo yao Southern Adventist University. Pia nao wana kosi pia ya udaktari. Hapa hii ni sehemu ya vyuo vikuu. Hapa ni sehemu ya vyuo vikuu. Sasa ninapitia kwenye chuo kingine kikuu kiitwacho Walla Walla. Walla Walla University. Walla Walla University. Ingine pia kiitwacho Walla Walla University ndiyo hiyo. Sasa angalia hapa. North American Division. North American Division has a variety of people and languages groups represented in its session. Some of these are. Angalia watu ambao wako katika North American Division, watu wa kutoka sehemu mbalimbali, watu wa kutoka sehemu mbalimbali ndio wanaishi katika North American Division. Watu wa lugha mbalimbali wako hapa Marekani. Watu wengi wamehamia Marekani, wengi wa mataifa mbalimbali, wengine kutoka bara la Afrika, wengine kutoka bara la Asia, wamekuja hapa Marekani. Umekuwa ni kama mji wa watu wa nchi mbalimbali, kama mji wa watu wa nchi mbalimbali. Ndiyo sasa hapa napo nimepitia kwenye kibanda cha Washington Adventist University. Washington Adventist University. Hao nao pia wamekuja kuonyesha kwamba kuna chuo kiitwacho Washington Adventist University, na ili wale wanaotaka kujiunga na chuo hicho waweze kujiandikisha. Sasa hapo napo niko kwenye kibanda cha Voice of Prophecy. Voice of Prophecy, sauti ya unabii, ama chuo ama shule ambao watu wanajifunzia nyumbani mambo ya Biblia. Wanajifunza Biblia wakiwa nyumbani, wanatumiwa masomo wakiwa nyumbani ya Biblia, wanatumiwa masomo nyumbani ya Biblia, wanatumiwa masomo nyumbani ya Biblia. Mtu akitaka kujifunza Biblia anatumiwa masomo nyumbani, anatumiwa masomo nyumbani ya kujifunza Biblia. Bado ninapita tu kwenye vibanda vya maonyesho. Sasa nimepitia mahali pengine napo ambapo watu wanaketi ili kusikiliza nyimbo. Watu wanaketi ili kusikiliza nyimbo. Aha. Hapa napo pia ni watu ambao wanahubiri kwa lugha ya Kispanish. Watu wanaohubiri kwa lugha ya Kispanish pia ni watu ambao wanaeneza neno la Mungu. Sasa nimefika mahali ambapo kuna kibanda sa Seventh Day Adventist Church Inter-European Division. Hapa napo nimepitia kwenye kibanda cha kanisa la Europa. Nao hapa EUD Adventist Media Services. Hapa napo nimepitia kwa wale ambao wanapenda kuhubiri kwa njia ya media, wahubirio kwa njia ya media kutoka Europa. Na hata nitapitisha tu kamera muweze kuangalia yote ambayo yanaonyeshwa katika maonyesho haya. Kuna vyuo vikuu vingine katika nchi za Europa, ina vyuo vingi, hata Kenya, hata Tanzania, hata Uganda, Afrika. Kuna vyuo vingi vya Waadventista wa Sabato, vyuo vingi vya Waadventista wa Sabato, vyuo vingi vya Waadventista wa Sabato. Ndiyo, bado ninatembea tu ili wewe ambao hukujaliwa kuingia uweze kujionea angalau maonyesho yaliyoletwa na watu wa kanisa la Wasabato wa kutoka nchi mbalimbali, kutoka nchi mbalimbali. Basi bana elekea hapa napo ni Inter-American Adventist Theological Seminary, ndio wenye kibanda hiki.
Enrique García, muy bien.
Sasa
Aquí tenemos para ustedes el libro que se llama El Dinero Cuenta. Muy bien, un aplauso para nuestra hermana. Muy bien, esperamos que los dólares que trae le sirvan así, le duren, duren, duren y le hagan crecer.
hao wanahubiri na Kispanish.
Muy bien, ya llevamos 3 libros, nos falta uno más.
Nitaondoka hapa maana kelele ni nyingi sana.
Araceli Martinelli.
Hawa tu bado ni wale wanaongea Kispanish.
No, pero como usted está cerca, le vamos a dar ese es Araceli Martínez. Martínez, muy bien, un aplauso, muy bien. Bebida saludable, muy bien.
Hapa pia kuna wale wameleta vitabu, wameleta Biblia wanauza, wanapunguza 30% ili wale watu wametoka nchi mbalimbali waweze kupata Biblia kwa bei rahisi, ambao si rahisi sana kuipata kwingine kote, pamoja na vitabu vingine vingi, pamoja na vitabu vingine vingi vingi vingi.
Ya hemos entregado estos y aquí 23.
Basi sasa hebu nipite huku sana,
Bueno, pues agradecemos mucho su atención
ande ninapita
y los invitamos para que más
enda tu ukijionea.
Gracias.
Ndio watu jionee tu mpendwa, wewe ambaye hukubahatika kuja huku, jionee. Na mahali kunapeanwa vitu bure, wanapewa vitu bure, wanapewa bure. Kuna vingine vya kununua, lakini vile vingi ni vya kupeanwa bure. Sasa hapa ni kibanda cha watu wa kutoka Venezuela. Venezuela. Hapo ni kibanda cha watu wa Venezuela, nao wanaonyesha vitu vya kwao ili kuonyesha nchi hiyo jinsi ilivyo. Wengine wanaonyesha mavazi ya nchi yao. Ndio hapa. Ndio wacha tu nipite nikijionea, na kisha na wewe takayepata video hii pia utafurahia kuona yale ambayo niliona. Utafurahia kuona yale ambayo niliona. Sama watu wa nchi mbalimbali namna wanavyovaa mavazi yao yenye marefu marefu yenye kupendeza. Sasa inaonekana hapa ni kama wa Mexico, wa Mexican Union.
Hapa napo ni kibanda cha watu ambao wanahubiri wanajiita Share Him. Share Him. Ndio hao. Sasa hapa napo pana university kubwa sana ulimwenguni ambayo inaitwa Andrews University. Ni mojawapo ya ma university makubwa sana ama makuu sana yaliyoanza karne ile ya 18. Ndio hapa ambapo ninapitia. Mkumbuka mpendwa, nilisema ya kwamba General Conference session hii iko katika mji uitwao St. Louis. St. Louis ni mahali ambapo pana ark ndefu sana duniani kote, ark ile kubwa sana duniani kote. Tazama hapa kuna bendera za nchi mbalimbali. Tazama hapa kuna bendera za nchi mbalimbali. Na sasa ninapitia hapa ni kibao ama ubao wa kuonyesha Andrews University, Andrews University. Kule juu kunaonyesha kibanda cha AWR, Adventist World Radio. Nao wanahubiri nchi mbalimbali. Nitakuja hapa, nitapitia karibu na kibanda hiki uweze kuona nchi ambazo zinapokea mahubiri ya redio kwa lugha zao. Wanahubiri kwa lugha 100 duniani kote. Hebu tazama hapa, wanahubiri hata kwa Kisomali. Sama inaandikwa broadcasting in more than 100 languages including, hizo zote ndizo zimeonyeshwa. Ndio kuna hata Kiarabu, Kiswahili, Kiingereza, lugha mbalimbali mbalimbali, lugha mbalimbali. Sama uone lugha mbalimbali, lugha mbalimbali, lugha mbalimbali, lugha mbalimbali, lugha mbalimbali. Hawa ni Adventist World Radio, kibanda cha Adventist World Radio, kibanda cha Adventist World Radio. Ndio. Aha. Bado ninapita hapa, napo ni mahali ambapo pana vitabu vingi vya Ellen G. White. Sama. Hiyo ndio picha ya Ellen G. White na mumewe. Picha ya Ellen G. White na mumewe ndio hiyo. Hapa napo ni kibanda cha University ya Nigeria, Babcock University. Babcock University ni ya Nigeria? Nigeria? Thank you. Yes. Kibanda cha University ya Nigeria, Africa. Iko katika eneo la West Africa. Kibanda cha University ya West Africa. Yes. Bado ninapita nikionyesha. Yeah. Thank you. Hapa ninapewa picha ya Ellen G. White. Nimepewa picha ya Ellen G. White. Ellen G. White ni mmoja wa watangulizi wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Yeah. Bado natembea, tazama uone, kuna watu weusi, kuna watu weupe. Sasa hapa napo kuna wale ambao wanahusika na mambo ya safari ya Ukristo, safari ya Ukristo. Sasa nimeingia kwenye kibanda cha General Conference, World General Conference, General Conference World Headquarters. Hapa ndipo penye kibanda chao ambacho kinaonyesha watu namna kanisa hivi lilianza, na sana sana kuonyesha hata wale walikuwa kwa General Conference ya 38 ambayo ilikuwa lini? Hebu tazama hapo. Adventist Church leaders taken before May 15, 1913 while setting up tents for the 38th General Conference session. 38th General Conference. Tazama wale walikuwa kwa session ya 38 mwaka wa 1913. Kumbuka usisahau, hii ambayo nimeshiriki ni ya 62. 62 ni General Conference ya 62. Lakini hawa wenye picha hii ni wale walioshiriki General Conference session ya 1913. Hawa ndio walikuwa viongozi. Tazama hapo uone 1926. Huyu sasa, huyu anaitwa Nero C. Wilson alikuweko 19. Ona wanaendelea kama huyu Falkenberg alikuwa 1999. Huyu ni 2010 President, kiongozi wa General Conference wa 2010. Huyu sasa ndio ameondoka mwezi huu, ndio ametoka mwezi huu akaingia huyu. Huyu sasa ndio president mpya wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Sasa angalia Uriah Smith secretary May, ona hao vile walivyofuatana miaka hiyo 1874. Angalia vile walivyofuatana. Huyo alikuwa 1876 to 1877, huyo ni 1883. Ona huyo alikuwa 1891, huyo 1893, huyo 1897, huyo 1901, huyo 90, huyo alikuwa ni secretary 1901 wa kanisa la General Conference. Huyo naye alikuwa 1903. Ona huyo ni Arthur G. Daniels 1922-26. Walifuatana hivyo, ndio hao viongozi walioongoza kanisa katika afisi kuu ya kanisa la Wasabato General Conference. Bado wacha naendelea tu nipite pita nikionyesha vibanda ya maonyesho ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Bado ninapita pita, hatimaye nitakuja kutokea kwenye kibanda za Division ya Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na Mashariki, Afrika ya Kati na Mashariki, East and Central Division. Bado nitapitia hapo. Aha. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Hapa nimepewa kitabu kizuri sana. Hapa ni kupewa tu, nimepewa nikipita. Kuna vibanda ambavyo watu wanapewa vitabu, wanapewa bure tu. Ingawa kuna vya kuuza, bado kuna vile vya kupeana pia. Ndio, bado ninapita, ndio mimi huyo. Seventh Day Adventist General Conference World Headquarters, ndio hapo bado ninapitia. Ndio hapo bado ninapitia. Ya, hapa napo ni Ni ofisi ya Global Total Member Involvement, wale ambao wanafundisha watu jinsi ya mtu kuhubiri mmoja mmoja, kuhubiri mmoja mmoja, ndio hao hapo. Aha, ndio sasa nimepitia kwa wale ambao wanahusika na Review and Herald, ndio hao. Aha, bado ninapita. Ehe. Sasa wanao ni wale ambao wanafundisha watu mambo ya kutoa ama matoleo, kutoa kwa ajili ya kupeleka kazi ya Mungu mbele. Ndio bado ninapita, ndio uonyeshe vile maonyesho yalikuwa. Ndio, ndio. Njia tu pekee ni ya Yesu. Njia tu pekee ni ya Yesu. Njia tu pekee ni ya Yesu. Aha. Bado ninapita tu. Sitaweza kutembea vyote, lakini nitaonyesha tu vile nitaweza, maana ni vingi, vibanda ni vingi vya maonyesho. Sitaweza kupita vyote, maana ni vingi kweli. Hapa napo ndipo kuna kituo ambacho kinarusha matangazo ambacho kinajiita ANN. Hapa ndipo pana kituo cha wale wanaorusha matangazo kama ya mkutano, wanaorusha matangazo ya mkutano. Ona pale wanaonyesha wakati fulani kulikuwa na ubatizo. Ndio. Hapa napo ni kwa wengine ambao wanajiita Faith Quest, the First Biblical VR Game, Digital Strategy Mission, Digital Strategy for Mission. Hao nao wanafundisha hivyo.
Please, your attention, please.
Naona pale wanaonyesha ya kwamba 3.43 billion people haven't heard the eternal gospel. Naona hawa wanahusika na kuhubiria watu.
Please.
Naona hapo wanaonyesha kwamba kuna watu kama wanaonyesha ya kwamba wanaonyesha juu ya masaa ambayo yametumika katika kuhubiri. Ndio. Institute of World Mission, preparing missionaries, strengthening witnesses and advancing the gospel. Hao nao wanafanya kazi hiyo ya kutia watu nguvu ili waweze kuendelea kutangaza habari njema. Institute of World Mission. Hao nao ndio hawa. Na ndio ninapita. Hawa nao, hello, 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 hello. God bless you. Hao nao wanajiita ASTR. All right. Hawa nao ni General Conference Ministerial Association. You have. Yes, yeah, yes, yes, yes. Right. Bado napitia hapo, naona kuna mahali watu wanapigwa picha ambapo pameandikwa I will go. I will go. I will go. Ya hao naona ndio. Naona tena hapo pana mahali watu wanapigwa picha, pana numbers zimeandikwa za kutengeneza. I will go. Bado natembea.
Bado ninatembea. Hey, maonyesho haya ni makubwa, hata naweza kumaliza hata saa bila kumaliza kote. Siwezi tembea kote, lakini nataka nipite hapa pia. Hawa ni wale walikuwa viongozi ama ni historia ya kanisa kutoka Oktoba 1, 1860. Hii ni historia ya kanisa, historia ya kanisa, wale ambao walikuwa wanaongoza historia ya kanisa. Adventist University of Africa, Baraton. Sasa nimefika kwenye kibanda cha Adventist University of Africa, AUA. AUA. Hii university ni university kubwa sana, iko Nairobi, ambayo inaitwa Adventist University of Africa. Ni chuo ambacho unaweza kufanya hata PhD. Ni chuo ambacho hata vijana wanafanya PhD. Unaweza pata PhD yako hapo. Ukiwa umefanya masters unaweza kuja hapo ukapata PhD. Yeah. Hiyo ni university ambayo iko Nairobi. Sasa nimepitia kibanda za watu wa Ukraine. Ukraine kule kuna vita kali, kule watu wanapigwa sana. Naona Warusi, Russia inajaribu kupigana na Ukraine, lakini Mungu ni mwema. Ukraine will live forever. Ukraine will live forever. Hata ikipigwa vita, Mungu ataisimamia. Hata ipigwe vita jinsi gani, Ukraine Mungu ataisimamia. Hapa naona kuna Biblia Ukraine. Biblia Ukraine, Biblia.
Biblia? No. Es in Portuguese.
Portuguese?
Uh-huh.
Oh yes. Are you giving this?
This is for donation. If you donate, we will give you.
Right. Thank you.
Hello.
Thank you. Thank you. Right. Bado ninatembea. Sasa nimekuja kwenye kibanda cha General Conference East Central African Division. Hii ni division ya Afrika Mashariki na Kati, Afrika Mashariki na Kati. East and Central African Division. East Africa, East and Central African Division. Makao yake makuu yako Nairobi. Tazama ndugu zetu wa Masai vile wanaimba. Yes. Hao pastors wengine nawajua. Yes. Angalia. Wamevaa vazi la Masai, wanavikwa vazi hilo, wanapigwa picha na hilo. Wanafurahia sana. Sasa tazama bendera za nchi ambazo ndio zimetengeneza division hiyo. Angalia bendera hizo ndio za division ya East Central African Division. Hizo ndizo bendera za East Central African Division. Ndio nimesema makao yake makuu yako Nairobi. Makao yake makuu yako Nairobi. Na watu hao wazungu wanafurahia kupigwa picha, wamevaa vazi la Masai. Wanafurahia kuvikwa vazi la Masai, wanapigwa picha, wanafurahia. Masai, Masai Kenya. Masai from Kenya. Now, this one knows. Ask.
My daughter went there for a mission.
Oh, yeah. For a mission. Your daughter went there for a mission. Oh, thank you. God bless you. Yeah. Are you from which country?
I'm from the Philippines, but I live in Michigan.
Philippines. Michigan?
Michigan.
Oh, yeah. Now I am from Kenya. From Kenya. Yeah, thank you. Sasa angalia hata bendera yetu ya Kenya iko hapo. Bendera ya Kenya. Ndiyo. Sasa bado nina pita pita hizi bado ndio bendera sama na bendera ya Kenya, Tanzania. Hizi ndizo bendera za nchi ambayo ndio imeunda division iitwayo East Central Africa Division.
Jumba hili ni jumba kubwa sana sana sana, ile ambalo limefanyiwa mkutano. Lakini huku chini mkutano uko pande ya juu, huku chini nako ndiko kuna vibanda vya maonyesho. Sasa hapa ninapitia ni Eurasia Division. Eurasia Division. Eurasia Division. Eurasia Division ndio hii ninapitia hapa. Hii ni nchi ambayo zile nchi ambazo zinatengeneza Eurasia Division, hata zingine majina yake siwezi kuyataja. Yaani mengine hata kutamka ni ngumu, ni ngumu. Eurasia Division. Aha. Lakini wote wameungana katika Kristo. Wote wameungana katika Kristo. Ona huku watu wanapumzika, wanapumzika, wamechoka sana kutembea. Kutembea maonyesho haya, ukitembea saa nzima hutayamaliza hata saa nzima. Unaona, sijapita kote, sijapita kote. Hapa napo pana kibanda cha shule inayoitwa Fountain View Academy. Kazi yao ni kuunda tabia ya watoto. Yes. Bado ninapita nikijionea mambo ya Mungu. Bado sasa nimepitia kwa wengine ambao wanajiita Streams of Light International. Hili ni kundi ambalo la watu wamejitolea kuhubiri Injili, lakini wanajiita Streams of Light International. Wanafundisha watu namna ya kuhubiri na pamoja pia na kuhubiri. Ndio hawa, hiki ndicho kibanda chao. Hiki ndicho kibanda cha hao. Hapa napo
My date is also
ona, hawa nao wamekuja na ndege yao hapa, ndege dogo. Ni watu ambao wanapenda kuhubiri hata kwa kutumia ndege. Ni ndege ndogo lakini wanahubiri nayo. Ndege ndogo. Na watu ambao wanajitolea kuhubiri hata kwa njia ya ndege. Aha. Bado ninapita pita. Lakini sasa sitaweza kwenda sehemu nyingi. Maana ninatembea nimechoka sana. Nimechoka sana kutembea. Sitaweza kutembea sehemu nyingi. Basi sitaweza kutembea sehemu nyingi. Wache nifike pale mbele kidogo, nifunge mafundisho yangu ama nifunge video yangu kwa sababu nimechoka sana kutembea. Unaona, nimetembea sasa dakika 49 na bado sijakamilisha kutembea kote kwenye maonyesho ya Waadventista wa Sabato. Bado sijamaliza kutembea, lakini itabidi nifunge ili niweze kupumzika. Niweze kupumzika. Aha. Hapa napo kuna wengine nao wanajiita Last Generation for Christ Publications. Ndio. Hapa napo ni wale wanahusika na mambo ya Justice for Women. Kushughulika kusaidia kina mama ambao wananyanyaswa. Kwani wale walikuwa ni viongozi wa kanisa miaka ile ya zamani, Miaka ya 1888. Ndio hao.
Алло? Алло, Иван.
Basi nataka nifike pahali niweze kuelekeza sasa kamera kwangu. Nataka nielekeze hapa, tazama pana vitabu mbalimbali. Yeah. Kuna vitabu mbalimbali hapa. Sasa nataka nielekeze sasa kamera kwangu ili niweze kupumzika. Sasa mpendwa, nimerudisha sasa kamera kwangu, maana sitaweza kuendelea zaidi. Mungu akubariki sana. Iwapo ungependa kujua mengi ambayo nimefundisha, naomba utembelee channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior. Ukiingia kwa YouTube upate jina Pastor Mutuma Senior, utapata mafundisho mengi ambayo nimefundisha. Naomba niachie hapa. Mungu akinisaidia nitaweza kuchukua video zingine katika mkutano huu wa General Conference Session. Mungu awabariki sana kwa kutazama na kusikiliza.